Hapa makusudio ya Mungu alikusudia nini? Kwamba alipouliza watu kwamba afalam takunu taakilun, hivi nyinyi hamna akili?
Ndio.
Sasa kwa sababu wewe wajua, na ile swala nakusikia mara nyingi la swala kuhusu habari ya akili. Sasa leo tunataka utusaidie, huwa akili ni nini, mpaka kufahamu kwamba hii ni akili. Ikiwa akili yenyewe ni kitu gani, kwamba hii sasa ni akili, kwa uyakini wako wewe kwamba wewe umepitia hivyo vitu unavifahamu. Sisi tutafahamu akili kwa hivyo tulivyofahamu sisi, lakini wewe zaidi utakuwa una undani wa hiyo akili aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nadhani tunakwenda vizuri. Nadhani tunakwenda vizuri. Sasa hivi huna swali, una ombi. Hapo huna ulichoniuliza, hapo una ombi. Ombi lako sasa nieleze akili ni nini, au sio? Huyu bwana ananitaka mimi sasa, ananiomba nieleze akili ni kitu gani, au sio? Na ananiambia sisi tunajua akili tulivyotufahamu sisi, au sio? Tatizo ni huo ufahamu wenu ndio ufahamu wa sawa. Huo ufahamu wenu ndio shida huo. Mimi nimefahamu akili kwa nilivyofahamu. Sawa, alhamdulillah. Sasa umefahamu ndivyo? Ndo wale akili. Aliyesema akili ni hivi, kafahamu kweli huyu? Hajafahamu huyu. Aliyefahamu kama akili ni kuvaa suruali na kanzu nzuri, kafahamu huyu mtu? Na kwa kuwa hajafahamu, maana yake nini? Maana yake hajui akili ni nini, au sio? Hajui hasa akili ni nini. Na kama hajui akili ni nini, haruhusiwi kusema nina akili, kwa sababu hazijui. Mwiko kusema ana akili wakati akili hazijui. Nyi watu mnanielewa? Mahala niliuliza, jamani mna akili sehemu huko msikitini? Wakasema tunazo akili. Nikamwambia akili ni nini? Bana akili nini? Watu wakawa hawajui akili ni nini. Sasa nikamwambia basi haruhusiwi mtu kusema ana akili wakati hazijui. Akili mnazo? Wakanyamaza wote msikitini, tena hamna usema nina akili au sina, wote wakanyamaza. Nikamwambia basi hamna akili. Wote hapa hamna akili. Akasema shehe tunazo akili sisi. Nikamwambia ndo nini? Hakuna jibu. Tunafahamiana? Sasa hebu tuseme kidogo, tuseme neno hapa litakalosaidia. Na baada ya leo mnaweza kumwambia mtu vizuri akili ni kitu gani. Nataka kukata kiu ya huyu bwana anayetaka kujua akili ni kitu gani. Na nadhani pia ndo kiu yenu, au sio? Akili ni kitu gani? Nataka uelewe akili na wenye akili wa kwanza kutaja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Qur'ani kuna maelezo ya kutosha. Mola anasema nani anazo akili, na kwa kuwa ana akili ana mambo gani, anafanya vitu gani mpaka Mola kamzingatia ana akili. Msahafuni. Tunaelewana? Ukitoka msahafuni njoo zako moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utampata Bwana Mtume kaeleza akili na wenye akili ni kina nani? Akili ni kina nani? Sasa kabla sienda kwenye aya na kabla ya kwenda kwenye uwanja wa Bwana Mtume, nataka niseme, nianze na wanachuoni. Ulamauna yakuluna rahimahumullah, al-aqlu junna. Watu wote darasani semeni al-aqlu junna. Do, leo mmeijua akili maskini. Akili ni ngome. We bwana, akikuuliza mtu akili ni nini, mwambie akili ni ngome. Al-aqlu junna, akili ni ngome. Summiya al-aqlu aqlan li'annahu ya'qilu sahibahu an irtikabil makhatiri dunian wa dina. Imeitwa akili kwa jina la ngome kwa sababu hii akili inamlinda, yaqilu sahibahu, inamlinda yule mwenye nayo. Akili si ni ngome? Ngome mnaijua? Ngome si ni fensi, ni ukuta, au sio? Ukijenga nyumba kama hivi unazungusha fensi, unakuwa ni ngome ya nyumba yako, sio? Mwanadamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea ngome, na imeitwa hii ngome kuwa ni ngome kwa sababu kazi yake ni kumlinda yule mwenye hiyo ngome asiingie kwenye mambo yanayomdhuru kidunia na kidini. Akili ni ngome. Nyinyi watu, nimesema akili ni nini? Ni ngome. Imeitwa ngome kwa sababu akili Inamlinda aliye nayo hii akili, inamlinda huyu mwenye akili an irtikabil makhatiri, asiingie, aepukane na mambo ya hatari dunian wa dina, aepukane na mambo ya hatari ya hapa duniani, aepukane na mambo ya hatari ya huko akhera. Huyo ndio mwenye akili, na hiyo ndo akili. Na wauliza tena, akili mmeijua? Mimi nitakaa hapa mpaka tuelewane. Akili mmeijua? Narudia, al-aqlu junna. Kama mlivyomsikia Bwana Mtume Muhammad kuhusu saumu, aliwahi kusema as-saumu junna, sio? Saumu ni ngome. Mtume aliita saumu ni ngome. Kwa nini Mtume kaita saumu ni ngome? Kwa sababu saumu inamlinda mtu asende kufanya machafu. Akiwa mtu kafunga saumu, wallahi anakaa mbali na mambo machafu, anajua nitaharibu saumu yangu, au sio? Kwa hiyo ile saumu inakuwa ni mlinzi wake. Acha saumu, njoo kwenye akili. Ala aklu junna, akili ni ngome, na kazi ya ngome iitwayo akili ni kumlinda mwenye hiyo ngome iitwayo akili aepukane na mambo ya hatari ya kidunia na hatari za akhera. Na uzenda, mmenielewa? Tunaelewana? Tunaelewana bwana? Sitaki unisikie, nataka unielewe. Akili ni ngome. Emsemeni akili ni ngome. Hapo hatujaelewana bado. Mnapajua Ikulu? Ikulu ya hapa Magogoni. Ukifika pale Ikulu unaweza usibahatike kuona majengo ya ndani, hutoyaona kwa sababu kuna ngome imezunguka, sio? Iko ngome kubwa sana nyeupe imezunguka, na usijaribu kwenda kuikaribia ukaigusa, unaweza ukajikuta fi sijili mandudi, ukajikuta unasalimiwa salimiwa na watu sura zao huzijui vizuri. Akili ni ngome. Ngome ile ni kuimarisha ulinzi wa rais, sio? Ulinzi wa rais. Na wewe umeumbwa, Allah kakupa ngome inaitwa akili. Alipokuumba Mola amekupa ngome inaitwaje? Akili. Hii ngome inakulinda nini? Inakulinda uepukane na mambo ya hatari ya kukudhuru hapa duniani na akhera. Tumeelewana? Bwana mkubwa, umeelewa? Ehe, sasa sawa. Kunisikia tu haitoshi, kuelewana ndo sawa. Sasa ukimuona mtu anavuta bangi, nasalullah salama. Ukimuona mtu anavuta bangi, na bangi ina madhara hapa hapa duniani na ina madhara akhera, au sio? Hata kama rafiki yako vipi mvuta bangi, ujue hana akili huyo, kwa sababu hana hiyo ngome ya kumzuia na mambo ya madhara. Mnanielewa hivyo? Ukimuona mtu kashika uzinifu, Mwenyezi Mungu atulinde. Mzinzi anayefanya uzinifu, tunaomba hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Anayefanya uzinifu, nyi hamjui uzinifu ni hatari? Uzinifu ni hatari hapa duniani na hatari kule tunapokwenda kwa Mola. Ukimuona mtu kashughulika na uzinifu haachi, hata akiwa ni babio, ujue maskini baba hana akili kuruka mambo ya namna hii. Unanielewa? Ukimuona mtu mwizi, jambazi, ukimuona mchawi, nimesema tumtazame kama ukimuona mtu mchawi hana akili. Akili ni ngome inayokulinda usifanye mambo ya kukudhuru. Ukiona unafanya mambo ya kukudhuru ujue huna akili. Nyie watu mnanielewa? Mmenielewa ninavyosema? Hizo ndo akili. Ukiulizwa akili ni nini ueleze hivyo. Sasa haya ni maneno ya wasomi na kwenda msahafuni. Twendeni tumsikize Mungu aliumba akili. Ingieni sura ya 3 Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Hakika kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi na kutofautiana usiku na mchana, kila kitu kikawa pake. Kama mnavyoona saa hizi si mchana huu, usiku huko kwengine kabisa, sio? Na usiku ukija mchana huu hamtouona. Sasa kutofautiana usiku na mchana na kitendo cha kuumbwa mbingu na ardhi, mambo haya Mola anasema la ayatin, ni dalili za wazi za uwezo wa Mwenyezi Mungu, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Hii.
Hizi ni alama kama Mungu yupo na ana uwezo, kwa sababu ya kuangalia mbingu na kuangalia ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Ni alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kila mtu. Hii kuumbwa mbingu na ardhi, kupishana usiku na mchana, ni alama ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na upweke wake, sio kwa kila mtu. La ayatin liuli al-albabi, ni alama hizo kwa watu wenye akili. Mungu hajaishia hapo. Angeishia hapo na we ungepenya, na we unazo akili, ungeona kama wenye akili na mie sinimo. Akaamua kuwataja wenye akili. Anasema Mola, wenye akili alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka jami'un nasa liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'adi rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansari rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayyi'atina watawaffana ma'al abrari. Hawa ndio watu wenye akili kwa maoni yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kabisa hapa watu wengi hawamo, ni watu maalumu. Unanifahamu? Mola anasema kuumbwa mbingu na ardhi, kupishana usiku na mchana ni dalili ya upweke na uwezo wa Mungu kwa watu gani? Kwa watu gani? Mwingine anajionea kawaida tu, kiangalia mbingu na by nature, au sio? Kuja ni nature tu hii, hana akili. Hana ardhi, kwani kuna kitu gani kigeni? Si ni ardhi tu hii. Ni alama ya uwezo wa Allah kwa watu wenye akili. Kwani kwa nini itajwe mbingu, itajwe na ardhi? Kwa nini? Kwani Mungu hana viumbe wengine? Mbona viumbe anao wengi tu? Kwa nini mbingu na ardhi? Yakhussu Allahu tabaraka wa taala samawati wal arda bidhikri liannahuma a'dhamu almakhluqati linnadhirin. Mungu anataja mbingu na ardhi kwa sababu ndio viumbe wakubwa zaidi kwa viumbe wenye macho. Nyinyi wenye macho hapa, kikubwa zaidi ya viumbe wengine machoni kwenu ni mbingu na ardhi. Na niambie mtu toka kazaliwa amewahi kuona kitu gani kikubwa zaidi kuliko mbingu? Nitajie. Toka uzaliwe umeona kiumbe gani cha Mungu kikubwa zaidi kushinda hiyo mbingu? Kitaje. Nitajieni. Labda mmeona. Mmeona. Aya, umewahi kuona nini kikubwa zaidi kuliko ardhi? Hapa tulipo Buguruni ardhi hii, sio? Ukienda zako Rufiji unaikuta ardhi hii ipo. Ukisema sitaki Rufiji, nenda India mimi, utaikuta ardhi ipo. Sitaki India na kwenda Marekani, kuna ardhi. Ardhi ndio jambo kubwa. Mtu hajawahi kuona kitu kikubwa. Mtu mkiwe mwenyewe hapa hajawahi kuona jambo kubwa kuliko mbingu na ardhi, na kama kaliona atutajie. Sasa sio kama Mungu hana vitu vikubwa, ana vitu vikubwa mno kuliko mbingu, kuliko ardhi, lakini wewe hujaviona. Wewe Mungu hakutajii mambo huyajui, au sio? Anakutajia unavyovijua na unavyoviona. Sasa kuumbwa hii mbingu na ardhi, na mbingu imesimama huko angani wala huoni nguzo popote, sio? Ardhi kaitengeneza Mungu, la ghayata fi salaba wala luyuna bihaithu la yumkinu almashyu alaiha. Katengeneza ardhi sio ngumu sana kwamba ukikanyaga utazama, wala sio ngumu ukikanyaga inakuumiza, wala ardhi sio laini sana ukikanyaga utazama. Yani ni ardhi unaweza kwenda juu yake. Mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana ni dalili za uwezo wa Mungu na upweke wake. Kwa nani? Liuli al-albab, kwa wenye akili. Wenye akili ni kina nani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ni watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama, wako wima wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wa kuuda, na wakiwa wamekaa chini wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wa ala junubihim, na wakiwa wamelala kwa mbavu zao wanamtaja Mwenyezi. Yaani watu wenye akili hawaachi kumtaja Mungu muda wote.
Wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamelala, Mungu yupo kwenye ulimi wanamtaja. Mnanielewa? Sasa hao ndio wenye akili. Kuna watu akiamka asubuhi mdomoni mwake anataja mpira tu na timu za mpira mpaka usiku. Ana akili hana? Wenye akili wametajwa, alladhina yadhkuruna Allaha. Wenye akili ni watu wanamtaja nani? Wanamtaja Mungu wakisimama, wa qu'udan, na hali ya kukaa, wa ala na wakila, wanamtaja nani? Ukimuona mtu hamtaji Mungu kutwa nzima anataja siasa, kutwa nzima anataja mpira, nyinyi semeni ana akili hana? Ndo maoni ya Mungu hayo, sio maoni ya Uthmani. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu kumtaja, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanapata muda kutafakari namna ilivyoumbwa hii mbingu. Mbona ili paa la msikiti tu huu unauona lisipoimarishwa vizuri na hizi nguzo zilitaanguka? Mbona hii mbingu utadhani imepimwa kwa rula? Hakuna mahala pemepinda, hakuna mahala kuna mwinuko, hakuna tobo, au sio? Malaha min furuj. Wanafanya kazi kuona du, huu ujenzi wa hii mbingu aloufanya Mwenyezi Mungu jambo, wanapata muda kutafakari. Hao ni watu wana nini? Wana akili, wanazo akili. Wakimaliza kutafakari mpaka wanachoka, wanashindwa, wanaishia kumuomba tu sasa Mungu dua, Rabbana ma khalaqta hadha batilan, e Mola wetu mlezi, hukuumba mambo haya kwa batili, labda ulikuwa unacheza kidogo. Hakuumba mbingu ardhi na mbingu kwa kucheza, nanielewa? Ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwa latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Suratul Anbiya. Anasema Mola, hatukuumba mbingu na ardhi kwa kucheza, hatukuwa tunacheza sisi, na kama tungetaka kucheza tungefanya mchezo wenyewe huku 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 kwenye hadhara yangu ningecheza mwenyewe mpaka nishirikiane nawe. Yaani Mungu acheza mpaka nawe shomvi, acheze nawe shomvi. Mungu atakucheza na shomvi? La, kaumba mbingu na ardhi kwa haki. Hao ni watu wenye akili kwa nadhara ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukiwa haumo umo, Mungu anakuona huna akili, au sio? Huna akili. Hebu turudini nyinyi wasomaji, Mungu akupeni baraka sana. Turudini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Anasema al-aqilu man la yansa al-mauta wal-bila wala yauddu ghadan min ayami hayatihi. Mtume anasema mwenye akili, mtu mwenye akili. Umesikia maneno hayo? Hayana haja ya kamusi hapa. Mtume akasema mwenye akili, au sio? Al-aqilu, mwenye akili, man ni mtu ambaye la yansa al-mauta wal-bila, hasahau kufa na kuchakaa kule kaburini. Muda wote mwenye akili anakumbuka atakufa, na akipelekwa kwenye mchanga ataoza, atachakaa. Huyo ndo mwenye akili. Mnanielewa? Ukiona umeshinda toka asubuhi mpaka saizi hujawaza chochote kuhusu kufa, una akili huna? Tutaelewana tu, tutaelewana sote hapa. Mtume anasema mwenye akili hasahau kufa na kuoza, muda wote anakumbuka kifo kiko machoni kwake hapa, na anajua nitazikwa, na hiyo siku siijui ni lini, inaweza kuwa pengine leo nitaanguka chini mimi, waje watu kunishika kila mahala kwenye mwili wangu, narudishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote anafikiri hayo. Ndo mwenye akili huyo. Ukiona pana mtu toka kumekucha mpaka saizi habari ya kufa haijapita kabisa kwenye hichi kichwa chake, kwa mujibu wa maneno haya Mtume, ana akili hana? Sasa nauliza, si tuna akili hatuna? Tutaelewana tu, tutaelewana hapa hapa. Kisha Mtume anasema wala yauddu ghadan min ayami hayati, mwenye akili haihisabu na kesho ni miongoni mwa siku zake za kuishi. Mwenye akili haihisabii kesho ni miongoni mwa siku za maisha yake. Mwenye akili anajua siku yake ya mwisho ni leo. Sawa? Mso mimi ni Mtume Muhammad anasema mwenye akili la yauddu ghadan min ayamihi, Haihisabii na kesho ni siku yake. Mwenye akili anajua siku yake ni leo. Mnanielewa? Ni leo tu. Ukimwona mtu saizi yuko hapa, ana ratiba, ana mipango mpaka ya miaka 20 ijayo. Mtu huyu anakuambia mwakani 2026 nataka nikanunue shamba Kisemvule, lakini mwaka 2027 nadhani nitaongeza mke, naye mmoja nataka mke wa pili 2027 huko. Halafu 2028 nadhani nitaongeza vyumba hapa nyumbani kwangu ili wapangaji wawe wengi, sababu wawili hawatoshi. Ikifika 2030 nitaanza mazoezi kwa sababu napenda gym, nitaenda gym 2030. Mtume anasema mwenye akili haihesabu kesho kuwa ni siku yake ya maisha. Nanielewa? Huyu mwenye mipango mpaka ya mwaka 2030, naambieni nyinyi kwa maneno ya Mtume, ana akili hana? Hatutaelewana tu, msiwe na wasiwasi. Hana eh? Hana. Hao ni watu wenye akili. Na utaona vizuri Mtume ni mtu fasaha na ana elimu kushinda mtu yoyote. Anayetumaini kesho ni katika siku zake hana akili, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kukutana na kesho. Wote mlokaa hapa hajawahi mtu kukutana. Wewe na kesho hamjawahi kukutana. Umekutana na kesho lini? Wewe umekutana na leo tu, kwa sababu jana si ulikuwepo? Sisi jana tulikuwepo, sisi jana tulikuwa hai, sisi tumeishi, hatukufa kidogo, tutamalizia baadaye. Kufa hakuna kufa nusu nusu. Jana tulikuwa hai, au sio? Tulipokuwa jana, sasa jana ilikuwa inaitwa Ijumaa, au sio? Hii siku ya Jumamosi hii tulipokuwa jana tulikuwa tunaihitaje? Hamjanielewa? Tulipokuwa jana, hii siku hii ya leo Jumamosi, sio? Wakati tuko jana tulikuwa tunaiita vipi? Si majibu hayo bwana, tunaiita kesho. Haya, tumeendelea mpaka tumefika Jumamosi. Ile kesho yetu iko wapi? Kesho yetu imeenda wapi? Ya leo inaitwa kesho? Leo ni leo, kesho imehamia mbele, sio? Na kesho ukifika huikuti hiyo kesho, utaikuta mbele. Kila ukienda utakuta kesho imeenda mbele. Unachokutana nacho wewe ni leo. Unanielewa? Ukiamka asubuhi umeamka leo, hukuamka kesho, sio? Na ukifika hiyo unaoita kesho pia utaamka ikiwa leo, sio kesho. Sasa mwenye akili ni mtu hatumaini kesho. Mola anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi. Ninyi mloamini muogopeni Mwenyezi Mungu na aangalie mtu ametayarisha nini kwa ajili ya kesho. Kesho ni siku ya Kiyama. Mnanielewa nyi watu? Mimi nadhani kuhusu akili tumeelewana hapa au bado?